Salimu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Maranatha Ministry Tanzania. Ni siku nyingine ambapo Bwana ametupatia nafasi ya kuendelea kuyachunguza maandiko matakatifu, na sisi kama watumishi wa Mungu tutaendelea kulimega neno la Mungu vile ambavyo Mungu ametuagiza kutenda kazi hii, hasa zaidi katika kipindi hiki tunachokiishi tunapoenda kufunga historia ya dunia hii. Hii ni kazi ambayo Mungu ametuagiza kuifanya na itaendelea kufanyika na watumishi wake hadi kufungwa kwa historia ya dunia hii. Ni wakati mwingine tena ambapo natamani tuendeleze pale tu ambapo tuliishia katika vipindi vilivyopita tulipokuwa tukijifunza masomo kuhusiana na maandalizi makuu saba kwa zahama inayokuja hivi karibuni. Yako mambo mengi ambayo tuliyatazama. Tulitazama hatua kuu tano za maandalizi na nikaahidi kwamba tutakuja kutazama hatua hizi mbili zilizosalia. Na katika hatua hizi mbili tuliangalia tukasema tu kwamba kuna hatua inaitwa kuishi mashambani na kuna hatua inaitwa kuongoa roho. Hivi vitu viwili natamani tuvitazame kwa pamoja, tukiunganisha na yale mambo ambayo tuliyatazama, mambo makuu mangapi? Matano. Basi kabla ya kuanza somo letu la siku hii ya leo, tunapoenda kutafakari somo makini na somo muhimu sana linaloitwa kuishi mashambani au kutoka mijini, ninapenda tualike uwepo wa Baba wa mbinguni uweze kuwa pamoja nasi ili tunapoanza somo letu hili Bwana atufundishe, atuelekeze, tujue namna gani ambavyo tunaweza tukajifunza somo hili la kuishi mashambani. Niwaalike kama una nafasi ya kupiga magoti pamoja nami, itakuwa ni jambo jema tukiwa tumenyenyekea tuweze kuomba. Karibuni. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa ajili ya fursa hii uliyotupatia kujifunza maandiko matakatifu. Tunakushukuru kwa sababu yameandikwa mambo haya, kila kitu kiko wazi. Ni sisi jukumu letu kusoma na kuchunguza na kuzingatia nuru hii ambayo Bwana ametupatia. Tunaamini Bwana wewe una upendo mkubwa sana kwa wanadamu, ndiyo maana unaandika mambo haya ili asiwepo mtu atakayesema sikuweza kuyaona. Hata kama mtu hawezi kusoma, basi ataweza kusikiliza, na kama mtu hawezi kusikiliza, basi atatazama na kuona uhalisia wa mambo. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa miongoni mwetu katika muda huu tunapotamani kujifunza. Baba, ukanitumia kama chombo, ila mnenaji mkuu kaweze kuwa ni wewe. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kujikabidhi kwako, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji. Haya tumeacha kwako, tukitumaini utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Tunaomba na kutumaini kwa jina la mwanao mpendwa sana Yesu Kristo, amina. Basi ndugu zangu, ninatamani sana tuweze kulitafakari somo hili. Ninasema ni somo nyeti na ni somo makini kwa sababu linaweza likawa ni somo ambalo litaamua hatima ya maisha yetu. Ni katika somo hili ndipo ambapo watu sasa wanajiuliza ni njia gani tunayoipita katika maisha kila siku, ni nani tunamtumikia katika huu ulimwengu. Na hili ndilo somo ambalo litaenda kutufundisha kuhusiana na mfumo gani wa maisha ambao Mungu alitamani watu wake tuweze kufahamu. Katika dunia hii tunaishi, iko mifumo mikuu miwili inayoongoza maisha. Upo ule mfumo wa Mungu unaoongoza maisha, lakini pia uko mfumo ule wa adui unaoongoza maisha. Na katika mifumo hii yote miwili kuna ahadi zake na kuna masharti ya kuingia katika mfumo mojawapo. Kwa maana nyingine, naposema mfumo nazungumzia pia ufalme. Kwa hiyo kuna masharti ya kuingia katika ufalme wa Mungu na kuna masharti ya kuingia katika ufalme wa Shetani. Katika sehemu zote kuna utii unaohitajika makundi yote mawili. Kwa hiyo hapa leo tunakwenda kujifunza somo hili la kuishi mashambani na kuongoa roho. Huenda lisiishie katika kipindi kimoja, huenda tutatazama vipindi viwili hata vitatu kadiri Bwana atakavyotupatia nafasi na neema ya kujifunza masomo haya. Nikusihi kwa neema ya Kristo, masomo haya unapopata ukiyasikiliza, ikiwa una swali unaweza ukauliza, lakini unaweza ukatuandikia ujumbe katika namba yetu ya WhatsApp iko hapo mbele yako, ili kusudi kama unabarikiwa na masomo haya basi unaweza ukamtumia na mtu mwingine. Lakini kama unaona anatamani kujifunza mengi zaidi, Tunaweza tukawasiliana kwa njia ya simu au kwa njia ya kuzungumza kwa njia ya mitandao ya kijamii ambayo inaweza ikatufikia kwa urahisi zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweka hii nafasi kwa sasa hivi ya kujifunza masomo haya kwa njia ya mitandao, lakini tunajua muda sio mrefu nafasi hii itatoweka, hatutapata nafasi ya kuyatazama masomo haya. Wapo ambao wanajifunza kwa bidii na kuona ukweli jinsi ambavyo umefunuliwa katika maandiko matakatifu na historia tunavyojifunza, tunaona ukweli uko wazi. Lakini kuna watu ambao wanatilia mashaka masomo haya, na niseme kwamba hiyo ni hatari kubwa sana, kwa sababu tunajifunza maandiko matakatifu ambayo yako wazi kabisa. Yako mengi ambayo tumeyatazama, lakini natamani tuende tu moja kwa moja tuseme kwamba tunapojifunza somo hili la kuishi mashambani au somo hili la kutoka mijini, tunapaswa kujifunza na kuelewa ni kwa nini tutoke mijini na kwenda mashambani. Ni kwa nini kuishi nje ya mji? Hili ndio swala la msingi ambalo wewe na mimi tunapaswa kulifahamu. Na ni akina nani hawa ambao Bwana anawaita sasa hivi kuondoka katika miji na kwenda mashambani? Hivi karibuni nilikuwa katika mji fulani, nikawa naangalia jinsi ambavyo maisha yanaendelea. Nikasema kiukweli kabisa watu wote hawa hawawezi wakatoka kuelekea mashambani, kiukweli kabisa. Na huenda baadhi ya ndugu zangu wa Adventista wa Sabato wenzangu wamesema kwamba sasa ikiwa tutatoka wote mijini na kwenda mashambani, niambie nani atakuwa huku mijini, nani atafanya hizi kazi, nani atafanya hizi shughuli? Maswali yako mengi ya namna hiyo. Na ni swali zuri, lakini sio wewe Msabato ambaye umeitwa kufanya hizo kazi. Sasa unajua hata kabla yako wewe hujafanya hizo kazi, wapo watu ambao walikuwa wanafanya hizo kazi na mambo yakaenda. Ikatokea Wasabato wote wakaondoka mijini na kwenda mashambani. Haimaanishi kwamba miji isifikiwe. Haimaanishi kwamba watu wa Sabato wasiwe katika miji. Watakuwepo katika miji wa Sabato. Swali ni hili, watakuwepo hapo katika namna gani? Hili ndio swali la msingi. Kwa mfano, tunajenga, tunahitaji rangi, utaenda kununua mjini. Unahitaji bati, utaenda kufuata mjini. Unahitaji misumari, inapatikana mijini. Unahitaji kununua usafiri, utaupata mjini. Unahitaji baadhi ya huduma utazipata mjini. Baadhi ya vyakula utavipata mjini. Nguo tunanunua mijini. Hizi mic, kamera zote haziuzwi mashambani, zinauzwa mijini. Na kule mijini kuna watu wanafanya hizo kazi. Unajua, ili somo tunatakiwa tulielewe kwa upana sana na kuelewa nini ambacho Mungu anataka tuweze kukijua hapa katika kuishi mashambani. Kiukweli wengi sana wale ambao ni Wasabato walioko katika miji mikubwa wako pale sio kwa sababu ya huduma, ila ni kwa sababu ya maisha. Hichi ndio kitu ambacho natamani kiweze kueleweka. Wengi watu wako pale sio kwa sababu ya nini? Ya huduma kwa watu hao, ila ni kwa sababu ya maisha. Kama ni kwa sababu ya huduma, ndio tunaangalia somo la kuishi mashambani linavyounganishwa na kipengele kinachoitwa kuongoa roho. Kwa hiyo sitashangaa Msabato akiwa mjini anauza mitumba, lakini kwa lengo la kuongoa roho. Haleluya. Sitashangaa kumwona Msabato yuko mjini ana mgahawa pale, ana hoteli yake iko pale, lakini lengo lake kubwa sio kuuza tu chakula, lengo lake ni kuuza neno la uzima. Sitashangaa. Sitashangaa kumwona Msabato bodaboda akiwa anafanya shughuli za bodaboda, lakini lengo lake ni kuongoa roho. Hiyo mimi sitashangaa, ila tukielewa kuishi mashambani na kuongoa roho. Tunasikia jamani wapendwa, kwa sababu ukicheza na mambo haya mawili unaweza ukajikuta unaingia katika mfumo wa maisha wa adui. Kwa hiyo natamani twende taratibu tu, tutafika mahali fulani pazuri sana. Hebu twende kitabu cha Mwanzo tukaone nani alianzisha miji. Ni nani mwanzishi wa hii miji? Maana historia iko wazi, inajielezea hapa alianzisha mji alikuwa ni nani. Unapofika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, unaposoma mstari wa 16 na mstari wa 17, tukumbuke kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu alikuwa ametengeneza makazi, alikuwa ametengeneza shamba zuri, bustani nzuri, na alipoweka kila kitu kile cha msingi cha kumfanya mwanadamu afurahie maisha. Aha, neno la msingi ni maisha. Sikiliza, hili somo linaitwa kuishi mashambani. Jambo la msingi ambalo natamani tuweze kutoka nalo hapo ni maisha.
Maisha ya mashambani. Kwa hiyo kule mashambani, kikubwa ambacho tunatamani kukifahamu ni swala zima la maisha. Kwa hiyo Mungu aliandaa kila kitu ambacho kingeweza kumfanya mwanadamu afurahie maisha. Sio kwamba Mungu aliandaa kila kitu kitakachomwezesha mwanadamu kuishi, sio hivyo, bali Mungu aliandaa kila kitu cha kumfanya mwanadamu ayafurahie maisha. Maana maandiko yako wazi yanazungumza mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo Adam, sitegemei kwamba pale bustani ya Eden eti kama siku, yeye uwepo wake au maisha yake pale yalitegemea matunda, yalitegemea nafaka zile. Sio hivyo. Kama hivyo ndivyo tunatambua na tunafahamu, tumefahamu tofauti. Kwa sababu miaka ya mbele baada ya Adam kuna mtu anaitwa Musa. Musa aliishi katika uwepo wa Mungu, na tunajua Eden ilikuwa inawakilisha uwepo wa Mungu, mahali ambapo ni patakatifu. Kwa hiyo singetegemea Adamu kuona siku amefanya kazi amepata njaa hadi roho yake inataka kufa. Sio hivyo. Mtu anaitwa Musa aliweza kukaa na Mungu siku 40 mchana na usiku bila kula chochote na bila kujisikia njaa. Anaposhuka mlimani, maandiko yanasema uso wake ulikuwa uking'aa. Wewe ukikaa siku 4 tu au siku 10 unaweza uso ukafubaa. Kwa hiyo maisha hayategemei chakula hiki tunachokula kila siku. Maisha yanategemea mapatano ya mtu na Mungu wake. Na hiyo sayansi tutapaswa kujifunza tena na tena kadiri tunavyoelekea mwisho ya wakati katika historia ya dunia hii. Sasa ukisoma hapa, Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka mashambani. Mungu angeweza kumtengenezea mji mwanadamu, lakini akaona hapana, akamweka katika bustani, avitazame vitu vya asili, atazame kazi za mikono za Baba yetu wa mbinguni. Kwa namna hiyo angeweza kukuzwa kila siku kila siku kufanana na muumbaji wake. Kwa hiyo hapa katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari wa 16, Biblia inasema maneno yafuatayo. Baada ya Kaini kufanya tukio la kumua ndugu yake Habel, ndipo hapa katika mstari wa 16 Mwanzo sura ya 4 maandiko matakatifu yanasema hivi: Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kwa hiyo Kaini alitoka mbele za uso wa Bwana. Anaposema Kaini alitoka mbele za uso wa Bwana, nini maana ya kutoka mbele za uso wa Bwana? Uso wa Bwana huwakilisha nini? Unapofika katika Zaburi sura ya 34 na ule mstari wa 16, unapofika Zaburi sura ya 34 na ule mstari wa 16, unaweza kafika pamoja nami. Hakikisha tu kwamba unakuwa na Biblia yako, lakini kama hii video imekukuta ukiwa kwenye daladala, hii video imekukuta ukiwa kwenye sehemu yako, labda unafanya biashara zako hapo, na kwa muda huu una Biblia, basi andika haya mafungu. Zaburi sura ya 34 na ule mstari wa 16. Tazama, uso wa Bwana una uso wa kina nani? Na kwa nini atoke mbele za uso wa Bwana? Kwa nini atoke mbele za uso wa Bwana? Maandiko nasema hivi, 34:16 Zaburi, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Aliondoe kumbukumbu lao duniani. Hapa amesema uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, lakini kwa lugha ya Kiingereza ameandika uso wa Bwana uko kinyume na watenda mabaya. Anaposema Kaini akaondoka mbele za uso wa Bwana, uso wa Bwana huwakilisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Kaini aliondoka mbele za uwepo wa Mungu kwa sababu ya uovu wake, akajikuta hawezi tena kukaa mbele za uso wa Bwana, mbele za uwepo wa Bwana. Na unapofika kitabu cha Kutoka sura ya 33, Kutoka sura ya 33 inaweza ikatupatia majibu haya haya. 33 Kutoka fungu la 14 na 15. Kutoka 33 fungu la 14, Biblia inasema maneno yafuatayo. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Huyu ni Mungu ananena na Musa. Uso wangu utakwenda pamoja nawe. Je, ni uso kama uso? 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Je, ni uso kama uso? Hebu tuone majibu mstari wa 20. Katika mstari wa 20 kitabu hicho hicho cha Kutoka sura 34, unaposoma fungu la 20, maandiko yanasema maneno yafuatayo. Kutoka sura 33 na ule mstari wa 20, Biblia inasema maneno yafuatayo. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu. Sikiliza sasa. Hapa tunaambiwa uso wangu utakwenda pamoja nawe, Na Mungu huyu anasema tena hapa kwamba kisha akasema huwezi kuniona uso wangu nami huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Kwa nini Mungu alisema uso wangu utakwenda pamoja nawe? Na hapa tena anasema huwezi kuniona uso wangu. Aha, mstari wa 16 Biblia inasema kwamba kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa sio swala la kuonekana uso kama uso, bali ni uwepo. Anaposema kwenda pamoja nasi, anazungumzia uwepo wa Mungu. Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 16, maandiko anasema baada ya Kaini kufanya tukio la kumuua ndugu yake, Biblia inasema alitoka mbele za uso wa Bwana. Kwa maana nyingine, alitoka mbele za uwepo wa Bwana, mbele za mashauri ya Bwana, mbele za hekima ya Bwana. Na unapofika chini katika ule mstari sasa wa 17, Biblia inasema maneno yafuatayo kwamba Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Aha, kumbe Kaini huyu ndiyo mtu. Unapojua Biblia nzima ukiandika tu neno mji, ukiandika neno city, neno la kwanza kabisa utakuta ni Kaini. Ndiye alianzisha mji. Na alianzisha mji baada ya kutoka mbele za uso wa Bwana, ndio akaenda huko katika nchi tunaambiwa ya Nodi. Katika nchi ya Nodi alipofika Kaini baada ya kuzaa mtoto Henoko, ndio akajenga mji akauita kwa jina la mwanae. Kwa hiyo mtu wa kwanza kujenga mji ni Kaini, na Kaini alijenga mji baada ya kutoka mbele za uso wa Bwana. Ndiyo maana unaposoma kitabu cha Kuishi Mashambani kinasema wazi kabisa kwamba sio mapenzi ya Mungu watu wake wawe kwenye miji. Hiki kitabu kinazungumza wazi, kinasema tu wazi kwamba haukuwa mpango wa Mungu watu wake wawe katika miji. Na Mungu anasema kwamba maisha ya mjini ni amesema, ametumia neno sio halisi tena ni bandia. Amesema ni fake na artificial, sio halisi. Unajua kuna fake na original. Sasa original maisha sio ya mjini. Original maisha ni pale Eden. Hayo ndio ilikuwa maisha original. Baada ya hapo maisha mengine yanayotengenezwa kutokea hapo ni maisha fake. Ndio maana sasa ukianza kuangalia katika mtiririko wa vizazi kutoka baada ya Kaini kumua ndugu yake Habili, Kaini akaendelea na maisha, Adamu akampata mtoto mwingine tena tunamkuta Seti. Seti aliendelea na maisha na Kaini aliendelea na maisha, na kukawa na vizazi vikuu viwili vinavyokinzana sana, uzao mwanamke na uzao wa nyoka. Tunaanza kuona hapo maandiko yanatuthibitishia wazi katika kile kitabu cha Kuishi cha Wazee na Manabii, kinatuambia kwamba katika mtiririko wa maisha ya Habili, amini nani huyu Seti, wao waliendelea kubakia kama wakulima na wafugaji wakiishi katika vijiji, amini katika mashamba na katika milima. Wakati huo uzao wa ndugu yetu Kaini waliendelea na maisha katika mji na uasi na mabiashara mengine yakifanyika huko na ujenzi wa majengo mbalimbali huko. Kwa hapa kukaanza kuwa na makundi makuu mangapi? Makundi makuu mawili. Wale ambao walitamani kuendeleza maisha yale ambayo Mungu alitamani wanadamu waendelee kuyafanya, wakaendelea kubakia katika mashamba na katika milima wakiwa wafugaji na wakulima huko. Hayo maisha ndiyo Mungu ambayo alikuwa ameyaweka kwa mwanadamu. Kabla ya dhambi, Mungu alitamani mwanadamu aishi maisha hayo. Hata baada ya dhambi, Mungu anamwambia mwanadamu utailima ardhi kwa ugumu hata ikupatie mazao. Yaani maana yake Mungu anapomtoa mwanadamu katika bustani ya Edeni, haachi tena kuendelea kumpatia maagizo yale yale ya kuhusu masuala mazima ya mashamba. Sasa swali ni hili: kutoka katika mtiririko wa vizazi na vizazi na vizazi na vizazi mpaka kutukuta sisi leo hii mwaka 2026, mbona tena Mungu anaweka tena ujumbe wa kwamba kuishi mashambani? Tena nasema kipande kidogo cha mbinguni. Kitabu hiki Kuishi Mashambani ni kitabu kidogo sana ambacho unaweza ukakipata kwa wainjilisti. Bila shaka bei yake ni kama sio shilingi 4000 basi itakuwa ni shilingi 3500. Bei ndogo kabisa unapata kitabu hiki. Lakini kuna watu ambao wanaweza wasipate kitabu hiki. Kuna hiki kitabu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho.
Sura ya 7 inaitwa Kuishi Mashambani. Na vitabu vingine vingi, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 imezungumza mambo haya. Jumbe zilizochaguliwa imezungumza mambo haya. Wewe tu ukiandika kwenye simu yako tu country living, kuishi mashambani, kama una ile estate, utapata hapo masomo ya kukutosha kuhusiana na mada hii. Jambo hili limesikika mara nyingi sana, lakini mimi natamani tujifunze katika namna kwamba ni kwa nini Mungu anataka tutoke kwenye miji na kwenda mashambani. Hilo ndo jambo linalotamani tuweze kujifunza na kuliangalia. Unajua, tunaweza tukasema tutoke mijini, na wengi sana tumetoka mijini. Wengi wametoka mijini, wameondoka, wamepata shamba mahali, mtu amenunua shamba lake, anajiuliza swali. Kwanza kuna mwingine anajiuliza swali, nawezaje kupata shamba? Shamba unapata tu, yani mashamba yako mengi, mashamba yako mengi sana. Na kuna wengine wao wako mijini wanapiga simu, halo, kwema bwana, ukipata shamba huko utaniambia. Sawa bana, ukisikia kuna shamba huko ndugu yangu utanishtua, basi na mimi nije nijioneone. Ndugu yangu, niseme tu ukweli, ikiwa kama Mungu angekwambia bwana, baada ya mwezi mmoja Dar es Salaam yote itateketezwa kwa mafuriko, mnapaswa kuondoka, unaweza kupiga simu kumwambia mtu nitafutie shamba huko, au utaenda tu? Nakumbuka kipindi ninaanza kufanya hatua za kutoka mijini, kuna kipindi nilikuwa natafuta shilingi 10,000 tu. Kuna kipindi kafika nikawa natafuta kama sio 100,000, nadhani kama 100,000 tu nikawa natafuta. Kuna kipindi nilazima kwa mtu alinisaidia shilingi 10,000, nilikuwa sina hata shilingi 10,000. Nikamwambia ndugu yangu, naomba nisaidie shilingi 10,000 kama 10,000. Nikasema hivi, nitaondoka. Kwa kuwa Mungu amesema tutoke wapi? Mijini, twende mashambani. Huko mashambani shamba natakiwa ninunue, na mimi fedha sina. Nikasema nitaondoka, nitaenda mashambani, nitaenda kijiji chochote. Nikisikia kuna mahali kuna kijiji, na uzuri wake kila mkoa una kijiji, kila mkoa una kijiji, na kila kijiji kina mashamba. Huu ndio uzuri wake, kila kijiji kina mashamba. Wewe mwambie tu Mungu, mimi Mungu nataka nitoke sasa hivi, nataka niondoke. Anza safari, panda basi, ondoka. Mwambie Mungu, mimi naondoka, nataka nikatafute shamba. Anza kwenda kutafuta. Chukua nauli yako, panda basi, muulize kwanza Mungu, niende wapi? Niende kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Yaani ni kitu kile mahali ambapo tuwe tumemachua, akili zetu zile zimekuwa ya kutosha. Tuache madeko madeko na Mungu. Yaani ifike mahali ambapo tutakomaa tu watu wa Mungu ikiwa tunaelewa maana ya jambo hili. Na ndio maana Mungu anasema kwamba msidhani ni hasara mnapoitwa kutoka kwenye miji na kwenda mashambani. Tusihatarishe roho za watoto wetu na za sisi wenyewe kwa kubakia katika miji mikubwa. Yaani tunakwenda moja kwa moja kwenye hili somo kulitafakari kwa upana. Kikubwa ambacho Mungu anatamani tuweze kukielewa ni kwamba kuna maisha ya mjini, kuna mfumo unaoendelea pale unaoendesha maisha, kuna system ambazo zinaendesha maisha pale, na zile zinazoendesha maisha yako pale kwenye mji mkubwa ndo hizo hizo ambazo zinakufanya unaabudu vitu usivyovijua. Ni kweli unaweza kama msabato mwaminifu, unatoa fungu la 10 kabisa, zaka na sadaka na majengo na changisho kila siku, lakini hujaelewa ni mfumo gani wa maisha ambao Mungu anataka uweze kuishi. Mungu anaposema watu watoke mijini waende mashambani, anahitaji tukajifunze sayansi ya kuishi na yeye, na hivi atutoe duniani atupeleke mbinguni. Maisha, hiki kitabu kinaitwa Kuishi Mashambani, kipande kidogo cha mbinguni au kipande kidogo cha mbingu. Maana yake Mungu anahitaji Waadventista kwa sasa wawe wana maisha ya mbinguni yaliyofika duniani. Unajua, tunasali sala ya Bwana, tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alafu tunasema utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tunasema hivyo. Tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alafu tunasema utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Yaani tunaelewaga kweli? Yaani utakalo duniani hapa lifanyike vile linavyofanyika wapi? Mbinguni. Yaani kinachofanyika mbinguni ndo hicho kwa sasa kifanyike hapa duniani. Sasa swali la msingi ni hilo. Mbinguni wanafanyaje mambo yao? Ibada zao mbinguni, eh? Chakula mbinguni kama tukienda mbinguni tutakula mlo gani? Eh? Tutaishi maisha gani? Tutazungumza lugha gani? Yaani hayo maisha Mungu ndiye anataka sasa wanadamu tuweze kuyaishi. Na sisi ni waoga sana, ni wavivu sana kuingia katika huo mfumo wa maisha ambao Mungu anahitaji tuweze kuingia kwa sasa.
Tunakuwa tunakaa kwenye kona moja kwamba usikurupuke. Lakini hapo hapo tunaposema usikurupuke, Mungu anasema tusichelewe. Ndio maana kuna mtu anaitwa Rutu. Mungu amezungumza masomo mengi sana kuhusu Rutu. Na katika somo hili la kuishi mashambani, Mungu anahitaji sana tumkumbuke Rutu. Rutu, maandiko anasema usikurupuke, lakini Rutu alichelewa. Na kitendo cha Rutu kuchelewa chelewa na kukawia kawia kwake kulifanya mke wake apotee. Na sisi tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye mtego huo huo wa kuchelewa chelewa. Kuna watu tunangoja kidogo, Mungu hajafungua njia bado, Mungu hajafungua, Mungu ngoja akifungua njia nitapiga hatua, ngoja nijenge kwanza. Unakuwa huko mjini unajenga kule, huko mjini unajenga. Yaani tunaishi maisha ambayo Mungu atuhurumie jamani. Mungu atusamee, atuhurumie, atusaidie kweli. Tunaishi maisha ambayo sio imani, sio imani. Na masomo ambayo tunayakwepa kujifunza ni sawa tu unasogeza hilo darasa mbele. Kwamba mimi kwa sasa sitaki kujifunza, nitajifunza baada ya mwaka mmoja. Huenda utajifunza baada ya mwaka mmoja ambapo zahama itakuwa imekaribia sana. Tunaogopa kuishiwa. Kwamba nikienda mashambani nikiishiwa itakuwaje? Sina msaada wowote. Basi ngoja niende kujikusanyia, nikipata ndo niende. Ndio maana nasema wengi sana kwa kukaa mijini hatukai pale kwa sababu ya huduma, tunakaa pale kwa sababu ya support, kwa sababu ya maisha hayo, yani kwa sababu ya ulinzi. Tunahitaji ulinzi wa namna hiyo. Haimaanishi watu wasifanye kazi, haimaanishi kwamba tusitafute maisha kwa namna hiyo, kwamba tusitafute shilingi. Sina maana hiyo, ila tu kwa kufanya hivyo siku kwa siku tunajichelewesha madarasa ambayo tungeweza kujifunza. Nakumbuka katika kipindi hicho nikaomba Mungu anisaidie niende kijiji chochote chochote, niende kijiji chochote. Nikifika kijiji chochote nitajitambulisha kwa wenyeji wa hapo kwamba mimi ni Msabato mwenzenu, niko hapa, nimekuja kama mjumbe mtabibu wa afya. Nikasema nitaanza kujifunza na watu masomo ya afya, nitaingia nyumba kwa nyumba, nitawafundisha afya Wasabato wenzangu, hao hao watanipokea, hao hao watanitunza, hao nitawaambia naomba kama vibarua vipo, vibarua vya kufanya, naomba nifanye vibarua, kama vipo nifanye, ninachoweza kufanya nikifanye, ili mradi mwisho wa siku nipate hata kipande kidogo tu cha ardhi nianze maisha hapo. Lakini Mungu mwema alipoona nia yangu, kipindi naanza na hiyo nia, Mungu akasema, mwanangu, nimekuelewa, sio hivyo. Akafungua njia kwa namna ya ajabu, kwa namna ambayo hata siwezi kuielezea, siwezi kabisa kuelezea, katika namna ya miujiza ya ajabu. Nikasema Mungu yupo katika mkono huu. Niliona mkono wa Bwana katika kipindi hicho. Sikuwahi kuona muujiza wa namna hiyo Mungu aliyoutenda. Aliconnect mambo kutoka kwa mtu ambaye simfahamu, katika mazingira tofauti kabisa. Alifanya mambo ya ajabu. Nikajikuta naenda shambani kwa njia tofauti kabisa. Tunajichelewesha madarasa ya namna hiyo. Hiyo ulikuwa ni sehemu ya muujiza wangu wa kwanza kushuhudia Mungu akitenda mambo ya ajabu. Na nikasema sasa Mungu najua yupo anaishi na mimi. Ndio hapo sasa safari kaanza. Na huenda wewe unajichelewesha muujiza wako, huenda kuna mahali Mungu ameandaa njia kwa ajili yako. Haikuwa rahisi kwa wana Israeli. Mungu alipowaita, ondokeni hapa, nendeni Kanaani, ila mtapita jangwani. Hata sisi tunaitwa tutoke Misri ya leo tuende jangwani, lengo twende Kanaani ya mbinguni. Kule jangwani hakukuwa na maandalizi makubwa sana ambayo wewe na mimi ndio tunayafanya. Hakukuwa na maandalizi hayo. Kule jangwani, ndugu zangu, kiukweli kabisa, maandalizi ambayo walipaswa kuwa nayo wana wa Israeli ni maandalizi ya akili zao, ni maandalizi ya mioyo yao, ni maandalizi ya kujiuliza, je, tutapatana na wazo la Mungu la sisi kutembea na yeye huko jangwani? Ndio maana unaona wengi sana walirudi, yani katika maana kwamba wengi sana walibaki pale jangwani. Huenda leo hii wengi wanarudi wanabakia jangwani. Huenda leo hii wengi wanarudi wanabakia Misri. Wengi tunarudi tunabakia Misri. Ni kwa sababu kuna uzoefu ambao Mungu anataka kutufundisha. Ndugu zangu, kwenda mashambani sio kwenda huko tukulima eka 5, eka 10, kujiwekea ulinzi wa mihogo na migomba na mipapai, kwamba ukifika wakati wa kutokuuza na kununua tutaishije? Ngoja tujaze ndani ngano, tujaze mahindi. Huo ni uoga na kutokumjua Mungu wetu tunamtumikia. Kwenda mambo yanaweza kuwa ni magumu, tunashangaa sasa, mbona ameandikwa twende mashambani tujipatie kipande cha ardhi, maana unakuja wakati wa kutokuuza na kununua. Wewe nikuulize swali moja, unatakiwa kwenda shambani kulima eka ngapi Ili uishi mwaka mmoja bila kuuza na kununua, unatakiwa ulime eka ngapi? Kama ni mahindi ulime eka ngapi? Kama ni miogo ulime eka ngapi? Basi utakula miogo. Haya, unakula. Mimi hapa nimepanda ndizi, hapa nyumbani kwangu nimepanda ndizi. Namwambiaga mke wangu, mbona hii ndizi inachelewa sana kuweka? Unakuta ndizi zimezaa, lakini unakata mkungu wa kwanza ndizi. Hapa migomba iko mingi. Unakata mkungu wa kwanza ndizi, unapokula ule mkungu, mgomba unapokuja kutoka hadi kuja kuweka ndizi nyingine, unaiangalia nyingine tangu imeanza kuweka pale kwenye mti, kwenye mgomba, ina miezi mitatu iko tu hapo, naiangalia kila siku asubuhi, naiangalia kila siku, naiangalia. Na nikuulize swali, kikifika hicho kipindi cha njaa ambapo hakuna kuuza na kununua na njaa ipo, kweli jamii inayokuzunguka itakuacha salama? Haya, majirani zako watakuja wengine wana njaa, utawanyima, utawaambia kwamba nyie ndugu hamkuandaa chakula? Sio hivyo jamani. Tunapaswa kuelewa Mungu anataka tuende mashambani tuishi, tujifunze maisha kumtegemea yeye, kwa sababu unakuja wakati ambapo hatutaweza kuuza na kununua. Kitakachotuwezesha kupita hapo ni mfumo wa maisha ambao Mungu atakuwa ameuweka katika maisha yetu. Kama wana Israeli Mungu aliwalisha miaka 40, na mimi naamini zama inayokuja sio hata miaka 40. Walikuwa wengi sana wale watu. Kipiga hesabu hapa, wengi zaidi ya milioni walikuwa pale, watu wengi sana. Watu tu wanaume tu pekee kama 600,000, wanaume pekee kama 600,000 bila watoto na kina mama. Haya, akina mama na watoto wangapi? Mungu anawalisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 10, miaka 40 wanakula, wanakunywa, wanasaza, vitu wanavikusanya vinaharibika mpaka asubuhi. Vyakula vingi, mavazi hayachakai, viatu havichakai. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Lakini walikuwa waoga kila siku katika safari za maisha yao. Mtu mmoja aliyeelewa mfumo wa maisha ya Mungu, Musa, anaelewa vile Mungu anavyotenda kazi, anamtambua Mungu wake anayemtumikia, hana wasiwasi, anakaa naye siku 40. Siku moja nimekaa na rafiki yangu hapa tunaongea, kakaangu Fadhili, tukasema hivi, tuseme ukweli bwana Fadhili, Sasa hivi tu wafanya biashara, mwite mfanya biashara mmoja, mwite mwajiriwa mmoja, mwambie Mungu anataka kukaa na wewe siku 40 kunena na wewe. Nenda tu mlima fulani, usikae na njaa, mtu wa Mungu, usio kaanza kusema nikakae njaa kama Musa. Hapana, wewe beba chakula chako, kama ni vyakula beba, oka utakavyoweza kuoka. Kaa na Mungu siku 40, bosi wako atulie tu, biashara zako zitulie. Mtu atakwambia kazi siku moja tu mtu hawezi, siku mbili mtu hawezi, siku tatu hawezi, siku 40 kaa na Mungu. Kaa na Mungu siku 40 tu. Kazi ngumu tunayo. Hao ndo wanadamu ambao tunatarajia kwenda mbinguni kukaa na Mungu milele. Lakini katika ulimwengu huu hata siku 10 na Mungu hatuwezi kukaa naye. Musa ndio maana alihamishwa duniani, baada ya kufa kwake alifufuliwa huyo akaenda mbinguni. Maana tamanio lake na tegemeo lake kubwa lilikuwa ni kukaa na Mungu. Tazama mtu wa Mungu akina Enoko. Tunasoma tu historia zao kama hadithi, tunasoma soma nini kama uongo hivi tunasoma habari zao. Lakini ni watu ambao waliishi katika mapenzi ya Mungu. Ni watu ambao ulikuwa huambii chochote zaidi kuambia habari za Mungu. Wao akili zao, mawazo yao muda wote wamejikita kumtafuta Mungu. Dunia hii kwao ilikuwa ni kitu. Usingeweza kumwajiri Enoko, usingemwajiri Enoko, ungemfukuza kazi tu. Enoko na mwajiri, anakaa hapa kidogo anaenda kuomba. Anarudi tena kada kambi tatu anahudumia watu, ameinama chini anaomba. Hii huyo kazi asingefanya. Angekuwa mwalimu Enoko anafundisha, ameenda kuomba. Hey, huyo usingeweza kumwajiri Enoko. Usingeweza kumwajiri Musa, mtu ambaye amemjua Mungu anayemtumikia, usingeweza kumwajiri. Tuna mifano mingi ya watu ambao mimi ninachozungumzia hapa, nazungumzia ni mfumo wa maisha, ndio huo huo utakaoenda kutufelisha ndugu zangu. Na katika mfumo huo wa maisha ndugu zangu, kikubwa ambacho sisi wanadamu tunachokitafuta kwenye mfumo wa maisha, tunatafuta mkono uende kinywani, walau tujiveshe na mavazi fulani nadhifu, basi tuonekane na sisi tume miongoni mwa watu. Hicho ndio kikubwa tunachokitafuta, basi hicho tu. Ndio maana Mungu anasema kwa kitabu cha Mathayo. Jamani, somo hili ni pana sana. Somo hili ni pana, ni zito sana. Na sijui kwa nini tumeanza kujifunza, tumeanzia hapa. Huenda hii gia ni kubwa sana, ila Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana kuelewa mfumo wa maisha. Na kupitia huu mfumo wa maisha ndo watu watapokea muhuri wa Mungu na watu watapokea chapa ya mnyama katika huu mfumo wa maisha. Ni katika mfumo huu wa maisha ndo Kristo alijikita kufundisha sana. Ndio maana kwenye Yohana 10:10 anasema, na alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Yaani Yesu alikuja duniani watu wawe na uzima, sio uzima tu, wawe nao tele. Na kwa lugha ya Kiingereza ametumia life. Amesema nilikuja ili wawe na maisha, kisha haya maisha wawe nayo tele. Kristo anataka kutufundisha mfumo wa maisha. Anataka kutufundisha namna ya kuishi. Basi hilo ndilo somo la kuishi mashambani. Ndio maana tunaitwa kuishi mashambani, sio kulima mashambani, wala sio kujificha mashambani, wala sio kujenga mashambani. Ni kuishi mashambani. Na tukitoka mashambani, kinachofuata pale chini ni kuongoa roho. Unapoenda kuongoa roho, unaongoa roho, utaongoa sio kwa maneno mengi, sio kwa kugawa pambano kuu, sio kwa kugawa matukio ya siku za mwisho, sio hivyo, sio kwa ni kwenda kuwafundisha namna ya kuishi. Wewe umeishi mashambani, kawafundishe sasa watu namna ya kuishi, kwa sababu umekaa mashambani, umeishi mashambani, umepata nini huko mashambani? Alafu unapoenda kwa watu unawaeleza nini? Sasa unaenda kwa watu na wewe tena unauelewi. Na wewe ukifika kwa watu una mezo nao watu tena, unanyenyekea tena watu. Kisa una hela unaanza kuwanyenyekea. Anapotufundisha Mungu kuishi mashambani, anatufundisha nani ni bosi wetu, kwa maana rahisi ni hiyo. Anatufundisha biashara hii tunayofanya, nani ndiye niseme tajiri wa hii business tunayofanya. Ndio lengo ambalo Mungu anataka kutufundisha. Basi ni mambo hayo tu. Tukielewa hiyo sayansi, hutaogopa chochote, utaweza kuongea na mtu yoyote na utawaonea huruma wanadamu wenzako katika huu ulimwengu. Haimaanishi utajihesabia haki, utaogopa sana, lakini utajikuta kuna mahali Mungu anakufikisha. Na ndio mahali ambapo Mungu anataka, kuna mahali fulani Mungu anataka kutufikisha wanadamu. Ndio masomo ambayo Yesu alikuwa anafundisha: tazama ndege wa angani, tazama maua ya kondeni, tazama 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 ndege. Unaangalia ndege, tazama ndege. Na kweli ukiangalia ndege, hivi ndege ameajiriwa na nani? Ndege anaamka asubuhi. Hapa tunaishi tunasikia ndege anaamka tu asubuhi anaanza kuimba. Ndege hao. Kukuruku, kukuruku, njiwa wanaimba. Yaani wao wakiamka wanaanza wanaimba, wanaimba, wanaimba kisha maliza. Kama ndio wewe mwanadamu wakati umeamka kitambo ushaenda kwenye ajira, ndege mwenzako ameamka anaanza na ibada. Ibada, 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 kisha maliza ndio Mungu anamwambia sasa nenda mahali fulani, anaenda pale, anaokota, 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 anaokota. Jioni ikifika anaenda kupumzika. Mwanadamu jioni imefika bado yuko busy, hata hajui muda gani wa kufanya ibada. Ndege ashapumzika kitambo, ashaimba zake, ashalala. Asubuhi hana wasiwasi na kesho. Kesho akiamka anaendelea tena. Ataishi, atafika mahali atakufa, atalala, watakuja ndege wengine, wataendelea. Hivyo ndivyo maisha. Hayo ndio maisha. Mungu anasema tazama hao ndege hao. Alafu anasema hao ndege wote baba yako wewe ndio analisha hao. Baba yako hao ndio anapendezesha hao. Baba yako wewe, yani baba yako wewe ndio analisha wale ndege. Alafu wewe unahangaika. Yaani wewe unahangaika, ndege analishwa na baba yako hahangaiki. Unakuta mtoto wa tajiri, mtoto wa tajiri kabisa anaokota makopo akauze, anaokota chakula kwenye majalala, anahangaika, hana mahali pa kulala. Alafu baba yake ni tajiri, tajiri mkubwa. Unamuona wewe sasa huyu ana shida gani huyu? Atakuwa ameloga huyu mtoto. Atakuwa hana akili nzuri. Atakuwa baba yake atakuwa ameloga. Unaweza kumsingizia baba yake, kumbe ni ujinga wa mtoto. Sasa sisi Mungu ametuloga nini? Na sisi Mungu ni baba yetu. Na tunahangaika kwenye dunia, tunateseka kwenye dunia. Hata tutaweza kumiliki vile ambavyo Mungu anataka tuweze kumiliki, kwa sababu akili zetu bado ni finyu sana. Tunavipata kwa kazi, tunahangaikia kweli, tunatesekea kweli. Tukiwa kwenye ibada leo kanisani, kawaambia wapendwa, hii jamaa tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli kabisa. Ukidaiwa na mtu, mtu akiana kudai, afa kana kupiga pigia simu mara nyingi. Unajua tunatenda dhambi, unajua kutenda dhambi unakuwa ni mdeni wa shetani. Mwokozi anasema kwenye kitabu cha Yohana 14:30, anasema yule mfalme wa ulimwengu huu anakuja kwangu, yule mkuu wa ulimwengu anakuja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Anakuja lakini hana kitu kwangu. Mwokozi alizungumzia kwamba hana kitu, maana yake aliyesema hana, yani sina dhambi yake. Shetani huwa anakopesha watu dhambi. Akishakopesha dhambi anakudai uzima, anakudai maisha. Unasikia eh? Kwa anakupa dhambi, alafu anakudai maisha, utoe maisha yako kwake. Ndio maana Mungu anataka kutupatia haki ili maisha yetu yatolewe kwake. Yaani kuna sayansi, kuna mambo mengi. Huu ni utangulizi wa somo hili la mfumo wa maisha haya. Lakini tutakuwa tunaendelea kujifunza hatua kwa hatua. Na natumaini ukiendelea kufuatilia masomo haya utabarikiwa. Na Mungu atatufundisha kwa namna ya kipekee kuweza kuelewa mfumo huu wa maisha ambao Mungu anataka kutufundisha. Kwa hiyo shetani akikukopesha na kudai, sasa tuwe wa kweli. Ukiona kuna dhambi fulani na kushinda, Kila siku unaona dhambi fulani inakushinda, hasira zinakushinda, wivu, tamaa, shida, uende chakula kinakupamba, unapambana, unaacha leo kesho umekula, unaacha leo kesho umetumia. Ulisema umeacha nyama, kesho unakuta umetumia tena. Ulisema umeacha samaki na dagaa, tena wewe mwenyewe unakula samaki. Ulisema umeacha maziwa, wewe huyo huyo tena. Uliacha uzinzi, lakini dada asipite macho yote yako hivi. Na ulisema umeshaacha uzinzi na uliomba Mungu akusaidie. Unapambana vipi na dhambi hiyo? Hebu niseme kwamba shetani akikopesha, ukiwa mdaiwa wa shetani katika dhambi na ukiwa mdaiwa wa mtu kwa habari ya hizi mali za dunia, ni mahali gani ambapo unahangaikia sana? Nikukuta unakaa unawaza huko hivi. Kwamba mpendwa, vipi? Unaambia ndugu yangu, napambana na Mungu, namna gani nitashinda dhambi hii? Namna gani nitakuwa mtu wa maombi mimi? Mbona siombi? Mbona muda unakwisha lakini mimi siombi? Mbona sisomi maandiko? Mbona sielewi maandiko? Mbona niko pale pale katika safari yangu ya Ukristo? Shida ni nini mimi? Najiuliza. Hata kama utaona muamala umeingia hapo milioni 1, sawa, lakini nitashindaje dhambi? Yaani wewe ufurahie mbaraka ambapo unasoma kwenye Warumi 6:14 kwamba hamtakuwa chini ya sheria. Amina nasema dhambi, kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa maana hamtakuwa chini ya sheria bali chini ya neema. Hiyo si ni ahadi? Yaani unapoipata hiyo ahadi uifurahie sana kuliko kufurahia ule mkate wa kila siku wa maisha ambao unaweza kaupata. Yaani mtu akukute unateseka kwa ajili ya uzima wa milele. Yaani wewe unahangaika, kilio chako na tamanio lako wewe kutoka duniani kwenda mbinguni. Yaani unaweza kweli sio kama nimeeleweka. Yaani wewe ukiwa unadaiwa deni la kidunia la mwanadamu wenzako katika masuala hayo na deni la dhambi, ni kipi ambacho utamulilia sana Mungu kwacho akufungulie? Ndio maana unakuta maombi yetu mengi ni maombi ya vitu hivi hivi vinavyoonekana, ni maombi ya mambo haya haya ya kila siku. Mwokozi anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6, unaposoma katika ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Anasema kwamba kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mungu hajasema tukimtumikia yeye hatutakuwa na mali. Biblia haisemi hivyo. Ila Biblia inasema hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapo kwenye neno kutumika, hapo kwenye neno kutumika ndio neno la msingi. Yaani kuna maisha unaweza ukajikuta unaishi kutumikia kitu fulani. Sasa Biblia inasema duniani hapa mwanadamu anaweza akawa mtumwa katika pande kuu mbili, au anaweza akawa mtumishi katika sehemu kuu mbili. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, na anaweza akawa ni mtumishi anayetumikia mali. Haya ni makundi makuu mawili. Lakini Biblia inasema haiwezekani mwanadamu kutumikia sehemu hizo mbili. Biblia haijasema hawatatokea watu watakaojaribu kufanya kitu hicho. Biblia haijasema hivyo. Biblia imesema kwamba haiwezekani, ila kuna watu watakaojaribu kumtumikia Mungu na kutumikia mali, ila Biblia imesema haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo tutajikuta tunaingia upande mmojawapo katika hizo pande kuu mbili. Sasa Mungu anapoita watu watoke mijini waende mashambani, anatuita tutoke kwenye mfumo wa maisha ambao tunafanya kazi kutumikia mali, na twende kwenye mfumo wa maisha ambao tunafanya kazi kumtumikia Mungu. Ndiyo maana sio ajabu mtu akawa ametoka mjini na amekwenda mashambani, lakini bado anatumikia mali. Huyo mtu bado hajatoka mjini, bado yuko mjini. Kimwili ni kweli ametoka mjini, tunamuona amekwenda mashambani, ni kweli amenunua shamba, amejenga na nyumba, ameweka na maji, ameweka na bustani, lakini maisha yake, lakini mfumo wa maisha unaomuongoza huyo mtu ni mfumo ule ule ambapo kipenga kikilia pie, no buy no sell, hakuna kuuza na kununua, hata yeye pia na paniki. Sasa huyo hajatoka bado mjini.
Na tunapojifunza somo hili la kutoka mjini kwenda mashambani, tunajifunza kutoka Babeli. Babeli ni mfumo, Babeli ni mfumo, Babeli sio mahali. Unajua tunadhani mara nyingi eti Babeli, eti kumwambia Mroma, wewe unasali wapi? Roma. Unajua Roma ni mama makahaba. Unajua hicho kitu? Ngoja nikuonyeshe mama makahaba na machafuko na nini. Unamtoa huko, unamleta kwenye usabato. Akija tena Sabato, anakuta Sabato na wenyewe tena ni wale wale wanaotumikia tena mali. Hasa angalia, shetani anajua vizuri, anajua kutoka tu mjini haitoshi. Kuna mahali ambapo mtu anapaswa kutoka. Mtu anapaswa kutoka yaani kutoka kwake mwenyewe. Sio kama naeleweka hapo. Yaani mtu anapaswa kutoka kwa yeye mwenyewe. Huyo yeye ulio wewe sasa, huyo wewe huyo ndio unapaswa kutoka hapo, kujiacha hapo. Uingie kwenye system nyingine kabisa, ambayo hiyo system unaweza ukafanya biashara, ni sawa, unaweza ukaendelea na maisha yako katika ujenzi, katika shughuli zako, lakini wewe akili yako haiko hapo. Yaani hata ikitokea mahali unaambiwa, ndugu yangu, kuanzia leo kazi huna, unasema sawa, hamna shida. Kazi unayo, sawa, kuna shida. He, huyu ni mtu wa namna gani? Ndugu yangu, ile biashara uliyofanya imeingia hasara hivi na hivi, sawa, hakuna shida. Imeingia faida, sawa, hakuna shida. Yaani maana yake huyo mtu yeye haishi kwa ajili ya faida hiyo. Yeye faida yake imekwisha andikwa muda mrefu na Mtume Paulo kwamba utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa kwa mtu huyo. Tayari maisha yake yako tofauti kabisa. Yaani yeye kusogeza mbele kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu haitegemei hivyo vitu. Vikiwepo ni baraka, visipokuwepo ni sawa. Yaani yeye atendee na maisha. Vikija hivyo vitu ni kwa ajili ya watu wengine, visipokuwepo ni sawa. Yaani sijui kama naweza kueleweka jamani. Sasa tunateseka na nini ndugu zangu? Ni kwa nini mtu anasema nataka niajiriwe, nifanye kazi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nikishafika mwaka wa nne, ndajikusanyia kila mwezi ndapata labda milioni moja moja. Kwa mwaka moja milioni 1,200,000, labda laki mbili ya kula, milioni 2 ya kula, nitakuwa na milioni 1. Nikifanya kazi miaka 4, nitakuwa na milioni ngapi? 40. Milioni 40 kana kuna shamba, nini? Hayo, panga mipango yako yote, panga panga panga. Mwisho wa siku utaenda kwa utajenga, lakini sitaisha. Sasa ikiisha, nikiwa mashambani kule ndafuga. Ndafuga ng'ombe, ndafuga kuku, ndafuga kondoo, ili kusudi vinapo mali napona vitu vinaisha nakuwa nauza. Napouza sasa, yani wewe manake wewe tu unataka kukwepa mahali kufika mahali ambapo unaishiwa. Ndio hapo utaki kufika. Yaani wewe hutaki kufika mahali ambapo utaishiwa, utakuwa empty. Yaani wewe na wewe pekee. Hapo ndio utaki. Sasa unaweka kila unaloweza kuliweka, unaweka, unaweka, unaweka. Ulinzi sasa. Yaani kuweka mipango ndugu zangu sio jambo baya, ni jambo jema. Ukiamua kufuga ni sawa, ukiamua kuwa na biashara ni sawa, ila unaweka kwa malengo gani? Unaweka kwa malengo usikutane na Mungu uso kwa uso pale vitu vitakapoondoka au vipi? Lakini nampenda Mungu kwa sababu mara nyingi Mungu anavyoita watu wake, mara nyingi Mungu anavyoita watu wake, sikiliza, mara nyingi Mungu anapoita watu wake, mara chache anaweza karuhusu wafanye mambo kwa vitu vyao walivyo navyo, lakini hivyo vitu vinaendaga vinaishaga vitu, alafu anabakia mtu na Mungu. Tunamkumbuka Nicodemus, tunamkumbuka Yusufu Arimathaya. Hawa watu walikuwa ni matajiri, walikuwa na mali. Hao watu walikuwa ni watu wenye uwezo mkubwa. Mtu anakuwa anamiliki kaburi kwenye mwamba. Yaani Yusufu Arimathaya anamiliki kaburi lake, yuko hai, amekwisha jenga kaburi lake, ameshachonga kaburi kwenye mwamba, ndo kaburi lake hilo, kwamba nikifa mtanizika hapo. Maisha yake yako safi, tajiri mkubwa. Nicodemus, watu wenye fedha zao. Lakini maandiko yanatuthibitisha wazi kabisa, baada ya Yesu kufa, kipindi kanisa liko linasukwasukwa na Wayahudi, maandiko yanasema Mungu akainua watu hao wawili, mamilionea wawili, Nicodemus na Yusufu Arimathaya. Walianza kuisapoti kazi ya Mungu, walianza kushika mikono mitume kwa sapoti, kama ni mavazi, kama ni chakula, kama ni nauli kwenda kupeleka injili, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kufanyika waliwapatia. Mwisho wa siku maisha yao yakafilisika, wakajikuta hawana kitu kabisa, wakawa maskini, wakaanza kuchekwa. Lakini ngoja nikwambie, usidhani kwamba kama eti wasingeshika mkono ile kazi, kazi ingeishia njiani. Sio hivyo. Maana kuna mtu anaitwa Filipo. Filipo baada ya kupokea ujumbe, maandiko yako wazi anasema aliinuliwa tu pap, anatolewa hapo, anapelekwa kwa Mkushi.
Roho wa Mungu anamuinua tu, malaika zake anamchukua hapo, wanampeleka kwa Mkushi, anafanya kazi kwa Mkushi. Anapomaliza kazi anachukuliwa tena, anapelekwa mahali pengine. Yaani maisha yake yeye hayategemei ndege. Wakati wewe unahangaika sio mpaka ndege. Leo tunaweza tukasema hebu twende tukahubiri South Africa, tukate ndege, tuanze kuwafuata watumishi wa Mungu. Jamani nyesi Mungu amepatia fedha. Jamani tunataka tupeleke injili South Africa. Ndege nauli shilingi ngapi? Milioni 1 kwenda na kurudi. Tunashikana mashati. Kuna watu tu wa Mungu alikuwa anachukua tu. Anamchukua hapo, anampeleka South Africa. Unasikia? Hakuna visa hapo, hakuna nauli ya ndege. Anatoka huko, anapelekwa mahali pengine. Kazi inafanyika. Mungu sio maskini. Hatumtumikii Mungu ambaye ni maskini. Tunakaa kinyonge, tunakaa kinyonge. Hatujui Mungu tunayemtumikia. Hata Mungu akikuita wewe utoe mali zako kwa ajili ya kazi yake, usidhani kama amekuita. Yaani kuna wakati unajua huu mfumo wa maisha ya dunia tunafungamanishwa na mali za kidunia kana kwamba tumeambiwa tutoe roho zetu. Nasikia? Hata Mungu ameweka tu fungu la 10, tutoe fungu la 10, fungu la 10. Yaani unapopata laki toa 10,000. Unapopata milioni 1 toa 100,000. Unapopata milioni 10 toa 100,000. Hey, tunaanza sasa, unaanza inakuwaje Mungu sasa? Je, ungeambia kutoa fungu la 50? Je, Mungu angesema toa fungu la 90? Ndio maana tunabakia kwenye hali hiyo hiyo, tunabakia kwenye maisha duni kila siku, tunabakia kila siku ni wale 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 wale, kwa sababu maisha yetu sisi yamefungamanishwa na hivyo vitu kila siku. Ndio maana Mungu anataka anatuita kwenye kuvitoa hivyo vitu. Unavyotoa hivyo vitu, Mungu anataka kukufundisha sayansi ya mwisho wa siku kuja kutoa moyo wako. Mungu hahitaji fedha, hahitaji mali, anachohitaji ni moyo wako. Hilo ndo jambo pekee ambalo Mungu analihitaji. Sasa kutoa moyo ni kipengele kizito sana. Ikiwa milioni 1 huwezi kutoa, ikiwa 100,000 huwezi kutoa, ikiwa 10,000 huwezi kutoa, utatoa moyo kweli? Moyo huwezi kutoa, huwezi kutoa moyo. Mungu anakuambia tu, mwanangu, toka mjini nenda mashambani. Hapo tu anaanza mtu sasa, ikitoka nenda mashambani, biashara zangu itakuwaje? Mali zangu itakuwaje? Lakini hamna anajiuliza, nikiendelea kubakia hapa roho yangu itakuwaje? Watoto wangu itakuwaje? Vipi? Maandiko yanatuthibitishia wazi kwamba mfumo huu wa maisha ambao Mungu anatufundisha ndugu zangu kila siku ni mfumo ambao utatuandaa kwa ajili ya kupokea muhuri wa Mungu. Na kwa kuwa shetani anafahamu vizuri, anafahamu wazi kwamba hawa wanadamu kwa kuendelea kubakia kwenye miji mikubwa wanaendelea kujichumia mapato, wanaendelea kujiwekea ulinzi wa kidunia. Anajua watafungamanishwa sana na mali za kidunia, kama mke wa Lutu akiwa pale Sodoma alifungamanishwa sana na mali za kidunia. Ulipofika wakati ambapo nakumbuka huyu mke wa Lutu na akiwa na Lutu mapema walisha kujifunza mapenzi ya Mungu wakiwa na baba Ibrahimu mzee wa imani, walijifunza njia za Mungu, walishawahi kukaa na kuonja maswala mazuri ya kumtumikia Mungu. Ibrahimu hakufungamanishwa na hivyo vitu, hakufungamanishwa na mifumo ya maisha ya kutegemea matirio hiyo, hapana. Ndio maana Mungu anamwambia leo, ondoka hapa, nenda hapa, nenda. Toka hapa, nenda hapa, nenda. Toka hapa, nenda hapa, nenda. Baba Ibrahimu tunaambia alikuwa ni tajiri wa mifugo, tajiri wa dhahabu na fedha, lakini aliendelea kuishi tu katika mahema. Ya ajabu sana. Tajiri anaishi kwenye mahema. Yaani yeye aliona duniani hapa ni kama mpitaji. Tena maandiko yanasema hata kumiliki kipande cha ardhi hakumiliki. Kipande pekee cha ardhi ambacho Ibrahimu alimiliki ni kile tu ambacho walikinunua kwa ajili ya kumzika yeye basi. Na akakiri kwamba mimi hapa duniani ni msafiri tena ni mgeni. Hatupaswi kufungamanishwa na hivyo vitu. Kitu pekee ambacho roho ya mtu inapaswa kufungamanishwa nacho ni maisha yake yeye na maisha ya Kristo. Tukifungamanishwa na hilo swala, vitu vikiwepo is okay, vikiondoka is okay, no problem. Yani maisha yako hayatajengwa na hivyo vitu. Ndio maana Mungu anasema uzima wa mtu au maisha ya mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kipindi ile kijana anamwambia Yesu, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi. Yesu akasema, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mgawaji wa mali kati yenu? Afa akasema, jilindeni na choyo, lakini kwa Kiingereza jilindeni na tamaa.
Jilindeni na tamaa, kwa maana uzima wa mtu au maisha ya mtu hayategemei wingi wa vitu alivyo navyo. Ndio maana unaweza kwenda mashambani ukawa na water pump, ukawa na shamba, unaweza ukajiwekea vitu vyote, lakini bado mwisho wa siku unaweza kupokea chapa ya mnyama. Sasa ndugu zangu, maandiko yanasema hatuwezi kuwatumikia mabwana wangapi? Wawili. Na hapa shetani anajua wazi kabisa. Unaposoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho katika ukurasa wa 117, Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 117, maandiko matakatifu yanasema hivi. Kichwa chake kidogo ukurasa wa 116 kinasema kila msaada wa kidunia utaondolewa. Kila msaada wa kidunia utaondolewa. Ndipo Mungu anasema katika kipengele cha mbele kabisa katika sura hii, katika kipengele hiki cha ukurasa wa 116 mbele, anaposema kila msaada wa kidunia utaondolewa, katika paragrafu ya mwisho Mungu anasema hivi kwamba shetani anasema kwa kuhofu kupungukiwa chakula na mavazi. Hao ni wanadamu, na shetani anajua wanadamu hawa kwa kuingia na hofu ya kupungukiwa mambo makuu mawili. Nini na nini? Amesema kupungukiwa chakula, lakini tena nini? Mavazi. Watajiunga pamoja na ulimwengu. Wanadamu wanapoingia katika hofu ya mambo ya kimwili, mambo ya chakula na mambo ya mavazi, mambo haya haya ambayo yalikuwa yanawatatiza wana wa Israeli, na shetani anajua mambo haya yatawatatiza Waadventista wa Sabato katika nyakati za mwisho. Anasema kwamba watajiunga pamoja na ulimwengu katika kuziasi sheria za Mungu, dunia yote itakuwa chini ya utawala wangu. Kwa shetani ili atawale dunia analeta kipengele kile kile cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 24, hamwezi kutumikia mabwana wawili, mali na Mungu. Tunapomtumikia Mungu ameahidi kuwapatia watoto wake mahitaji. Unapomtumikia shetani naye pia atakupatia mahitaji ya kitambo. Lakini mwisho wa siku upotevu wa milele. Ila tunapomtumikia Mungu atatupatia kile ambacho tunastahili kukipata. Ndio maana Mungu hatupatii kitu tunachokitaka, ila Mungu anatupatia kitu ambacho tunastahili kukipata. Ila sasa tunachanganyaga sana habari. Kuna wakati unaenda kwa Mungu, unamlilia Mungu na jambo ambalo wewe unaona hili ndio hitaji. Unapambana na Mungu tangu asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, mwezi mzima, kila Sabato unapambana kumwomba Mungu gari. Huenda Mungu ametaka kukuacha na baiskeli. Unapambana kumwomba Mungu pikipiki. Huenda Mungu ametaka ubaki na baiskeli au kwa mguu, ubakie hivyo. Anaona ukibakia mwanangu hapa ndio msaada. Huenda tunamwomba Mungu kitu ambacho sio mapenzi yake kukipata. Mungu hatupatii tu kile ambacho tunachokiomba, ila anatupatia kile ambacho tunastahili kukipata kwa wakati huo. Natamani huu uwe utangulizi mzuri sana tunapoanza kujifunza masomo haya kuishi mashambani. Tutajifunza na kuangalia kwa ujuu kwa haraka namna ambavyo tunapaswa kutoka mijini kwenda mashambani, lakini lengo kuu la kwenda mashambani ni nini? Hapo ndio lengo la msingi la kufahamu. Lengo kuu jamani ni kuenda kujifunza maisha ya kumtegemea Mungu. Na huwezi kujifunza maisha ya kumtegemea Mungu kama tayari wewe mwenyewe unajitegemea. Haitawezekana. Ndio maana wana wa Israeli kama wangekwenda kule Misri, kama wangeelekea Kanaani kupitia jangwani kwa njia zao, kama wangeandaa labda tuseme vyakula vya kubeba kupeleka huko, kama wangeandaa rasilimali zao za kutosha, kama wangeandaa maisha namna hiyo, kimsingi wasingeweza kupiga hatua ya kujifunza mapenzi ya Mungu, isingewezekana. Na pale jangwani palikuwa ni sehemu ya kuwafundisha namna gani wataishi Kanaani. Ndio maana Mungu anataka tujifunze maisha mashambani, namna gani tutaweza kuishi mbinguni. Mungu atusaidie sana tunapotafakari hayo. Ni machache lakini ni ya msingi kuyafahamu. Huenda itakuwa ni somo ambalo limekushtua kwa namna moja ama nyingine. Huenda ni somo ambalo umelisikia lakini halijaeleweka. Nitaomba Mungu aendelee kutusaidia kujua namna gani tunaweza tukaelewa somo hili kwa uzuri, kwa urahisi kabisa. Ni nini kinakupatia wasiwasi mkubwa katika maisha? Ni mahitaji ya kimwili au mahitaji ya kiroho? Bwana tubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.